E bwana, leo tena Mwana FA ametujuza kuhusiana na hali yake kiafya, jinsi ambavyo anaendelea au jinsi ambavyo anajisikia. Na kila siku Mwana FA kama tunavyojua kwamba naye pia aligundulika na virusi vya corona, au sio? Kwa hiyo akawekwa katika chumba maalum kwa ajili ya uangalizi au karantini kama ambavyo watu wengi wanaita. Sasa akiwa kule mara nyingi sana aga anatujuza, na leo nahisi ni siku ya 8 hivi. Kwa hiyo kila siku aga anatujuza kuhusiana na hali yake kiafya, jinsi ambavyo inaendelea. Sasa nikujuze kwanza, leo ni siku ya 8, lakini siku ya 5 manake ni juzi aliweza kuposti pia ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao unasema kwamba ndugu zangu, nitaendelea kuwajulisha kinachoendelea kwa sababu najua ni wajibu wangu, na vile nchini kwetu si wengi waliogundulika au waliobainika kuwa na virusi hivi, na ni ugonjwa mpya kabisa. So najua kuna ambao wangependa kujua kinachoendelea kutoka kwa aliyevipata, au sio? Anasema kwamba poleni kwa waliokwazika nilipoita corona ni ugonjwa mdogo sana kulinganisha na malaria, lakini nilikuwa naelezea jinsi ambavyo najisikia sasa na nilivyokuwa najisikia mara zote nilizoumwa malaria. Anasema kwamba sio kudharau, poleni kwa mkanganyiko ule, sikudhamiria itokee namna ile, lakini nilitafasiriwa sivyo, au sio? Anasema kwamba ni matumaini yangu mlipata ujumbe mwingine uliokuwa kwenye maandishi yale. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba kuna watu ambao walionekana kupaniki baada ya huyu Mwana FA kuita kwamba corona ni kama vile tu ni kaugonjwa fulani hivi ambako wala hakaumizi sana kama ambavyo ilivyo malaria, au sio? Kwa akaweza kusema kwamba malaria inaonekana kwamba ni ugonjwa hatari zaidi kuliko hata ya corona, au sio? Anasema kwamba ni siku ya 5 sasa kama nilivyosema, na homa iliyokuwa ni dalili yangu ya kwanza iliyonifanya mpaka nikapima haijajirudia tena, na nashukuru na naomba isinirudie. Kichwa changu tu kimebaki kizito. Anasema kwamba najiambia labda ni sababu ya kulala sana na nina vidonda vya homa mdomoni, zaidi ya hapo nipo sawa kabisa. Anasema kwamba nawaomba tena mchukue kila tahadhari inayoelekezwa na wataalam na unapojisikia kuwa na dalili zozote zilizotajwa ama kuona mtu anazo, basi usisite kupiga simu, au sio? Akaweka pale namba za simu akasema kwamba ama kutoa ripoti itasaidia watu wengi sana. Tuoshe mikono kama ambavyo anasema kwamba tuoshe mikono kama mashindano na tusipeane hiyo mikono pia. Kwa hiyo huu ulikuwa ni ujumbe ambao aliuandika baada ya siku 5 kuwa katika eneo maalum kwa ajili ya uangalizi au karantini. Sasa leo pia ameweza kuposti tena ujumbe mwingine. Hii hapa hivi ameambatanisha na video ambayo inamuonesha yupo kule karantini kwake akipiga na push up. Na hii hapa hivi katuonesha kabisa kwamba Mwana FA anaendelea fresh, au sio? Au anaendelea fit, kwa sababu mtu ambaye anaumwa bwana hawezi akapiga push up, au sio? Ya, mtu ambaye anaumwa hawezi kufanya mazoezi. Yeye mara zote tu unakuta yupo kitandani anahemea mipira. Lakini Mwana FA inavyoonekana ni kwamba yuko fit na ameweza kuposti video ambayo inamuonesha yupo karantini lakini akipiga na push up, au sio? Pale chini akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba Mungu ni mwema, Mungu ana nguvu sana. Siku ya 8 sasa hapa kwenye isolation, manake siku ya 8 toka alipotengwa au toka alipoingia katika chumba maalum kwa ajili ya uangalizi. Anasema kwamba ni siku ya 10 toka nilipoanza kuumwa. Na kama Mheshimiwa Rais Magufuli alivyosema, wengine tunaweza hata hizi. Manake ni kwamba kuna wengine ambao wanapiga push up, manake na yeye pia ni mmojawapo ambaye anapiga pia na push up. Kwa anasema kwamba kama Rais Magufuli alivyosema ni kwamba kuna wengine ambao tunaweza hata hizi. Anasema kwamba nimepimwa kuona kama wazee wa kazi bado wapo mwilini, nasubiri majibu au nasubiri kujibiwa, lakini najisikia sawa kabisa. Sema tu mwili anasema kwamba sema tu mwili tumekongoroka kidogo. Anasema kwamba tuendelee kuchukua tahadhari za kutosha tu na kufuata maelekezo ya wataalamu, tuwe makini, sio woga woga, sometimes unapunguza hata kinga za mwili. Anasema kwamba hii kitu tunaishinda, au sio? Inavyoonekana ni kwamba Mwana FA yuko fit, na ndio maana anasema kwamba ameweza kupima tena kwa mara nyingine ili kuangalia kama wazee wa kazi. Naposema wazee wa kazi maana yake anakuwa anamaanisha corona virus, au sio? Kama bado virusi vipo mwilini au ndo hivyo vishachapa. Kama ambavyo tumeona yule mwanadada wa kwanza kabisa ambaye aligundulika na virusi vya corona, yeye tayari kashapona, yuko fiti kabisa, anasubiria tu kuruhusiwa kutoka karantini, lakini yuko fiti kabisa, manake amepona, au sio?
Na huyu Mwana FA inavyoonekana ni kwamba naye pia hapo alipo anasubiria majibu kuweza kuona kwamba je, virusi bado vipo au ndo hivyo vishachapa mwendo, kwa sababu anasema kwamba anajisikia fit, anajisikia fresh kabisa. Vile vile juzi niweza kukuletea story kwamba Sallam SK naye pia amepost kwenye ukurasa wake wa Instagram ujumbe ambao unaonesha kwamba tayari naye kashapima kwa mara nyingine tena, manake kwa mara ya pili kuangalia kama je bado naye yupo positive au ndo hivyo ameshaingia kwenye negative, manake virusi bado vipo mwilini au vimeshatoka, au sio? Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba kila mmoja sasa hivi yupo katika hatua nzuri, au sio? Ya ukilinganisha na siku ambazo Mwana FA kakaa mle karantini, basi unaona kabisa kwamba ya anaendelea fresh, au sio? Naona comment za watu hapa ni nyingi sana. Harmonize amekuwa ni mtu wa kwanza kucomment, ambapo yeye aliweka tu kimoji fulani cha nguvu au moji fulani cha power bwana, kwamba Mungu bado yupo nayo, au sio? Namuona hapa Maua Sama, yeye anasema kwamba Mungu ni mwema kaka. Namuona hapa Ruby yeye ameweka alama za love, au sio? Namuona hapa mtu mwingine anasema kwamba ushakuwa poa wewe. Kuna mwingine akasema kwamba uwezi kutuambukiza huku Instagram kweli? Au sio? Maanake huyu hapa ameweka comment fulani hivi cha kuchekesha, au sio? Anasema kwamba uwezi kutuambukiza huku Instagram kweli. Kuna mwingine akasema kwamba oya, wajuba wanasema eti ni kiki au kweli una COVID-19. Unaona, kuna wengine ambao walisema kwamba Mwana FA ameamua kusema vile kama tu ni kiki na nini, lakini sio kweli bwana. Mtu hawezi ukaweka kiki mpaka kwenye ugonjwa, au sio? Na tunajua kabisa kwamba Mwana FA ni mtu fulani hivi ambaye si mtu wa mitandaoni wala si mtu wa makikikiki kama ambavyo walivyo wasanii wengine. Angekutokea msanii mwingine kama Amber Rutty nani, basi wangesema labda ni kiki, la sio? Kuna mwingine akasema kwamba pole sana mkuu, ishara Mwenyezi Mungu ataleta rehema zake. Kuna mwingine akasema kwamba Mungu ana manguvu sana. Kuna mwingine akasema kwamba da, get well soon. Kuna mwingine anasema kwamba hope everything will be alright. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba utakuwa sawa tu na utarudi kwenye harakati za kulijenga taifa. Tupo pamoja sana Mwana FA. Kuna mwingine akasema kwamba get well soon. Kuna mwingine akasema kwamba isolation then video. Nani anarekodi huyo? Unaona kwamba upo kwenye isolation alafu nani ambaye ameingia akakurekodi hiyo video? Watu wana maswali bwana. Kuna mwingine akasema kwamba best actor. Kuna mwingine akasema kwamba Mwenyezi Mungu awe pamoja na wewe. Kuna mwingine akasema kwamba get well soon mwana falsafa. Kuna mwingine akasema kwamba nasikia unasali sana siku hizi bro. Au sio? Anasema Mungu bwana waga nakumbukwa kwenye wakati wa shida. Kuna mwingine akasema kwamba Allah akuhifadhi zaidi na zaidi, akufanyie wepesi, akupe nguvu, na hilo pia litapita kama mengine. Mwana FA mtangulize Mungu tu. Unaona, akaweka vimoji fulani vya love. Kuna mwingine akasema kwamba Mungu ana manguvu sana ya kutosha tu, homeboy, Mungu atakufanyia wepesi mwamba. Kuna mwingine akasema kwamba dua bro Mwana FA, japo kuna wajinga wanazeeka vibaya kweli kweli, wanasema kwamba eti kwamba wewe hapo unafanya kiki tu. Kuna mwingine akasema kwamba umetisha sana Mwana FA, get well soon. Kuna mwingine akasema kwamba bless you brother, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba sawa sawa baba, unaendelea poa sasa. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba get well binamu. Kuna mwingine akasema kwamba get well king. Unaona, comment za watu ni nyingi sana, lakini nyingi zinampa pole, au sio? Unaona maoni gani kuhusiana na taarifa ambayo Mwana FA ikaweza kuitoa leo? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kwa wewe ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, unaweza kusubscribe kwa kubonyeza button neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea punde tu utakapobonyeza alama neno subscribe. Kisha utajihakikishia kwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.